Polisi nchini Kenya wametumia risasi za moto na mizinga ya maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji wa kupinga serikali katika mji mkuu Nairobi leo Jumatatu, ikiwa ni siku ya Sabasaba, wakati taifa hilo likiadhimisha miaka 35 tangu maandamano ya kihistoria ya kudai demokrasia ya vyama vingi ya mwaka 1990. Maandamano haya yanakuja katika hali ya mvutano mkubwa wa kisiasa nchini humo, ambapo raia wengi hususan vijana wamekuwa wakipaza sauti dhidi ya hali ngumu ya maisha, ukosefu wa ajira na miswada ya fedha walioitaja kuwa ya kionevu. Licha ya kuwepo kwa ulinzi mkali na vizuizi vya barabarani, baadhi ya waandamanaji jijini Nairobi, mji mkuu wa Kenya, wamekabiliana na polisi hata kuweka vizuizi vyao vya muda katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Shirika la habari la AFP linasema kuwa polisi wa Kenya wametumia virungu na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji, huku wakizuia baadhi ya barabara kuu katika jiji la Nairobi. Biashara nyingi zimefungwa kutokana na taharuki, ingawa baadhi ya raia wamejitokeza kushiriki maandamano. Sehemu kubwa ya wakazi wa Nairobi wameamua kusalia majumbani kutokana na hofu ya machafuko. Siku hii inaendelea kuwa ya kumbukumbu ya mapambano ya kidemokrasia, lakini pia imechukua sura mpya kufuatia mfululizo wa maandamano dhidi ya serikali katika miezi ya hivi karibuni. Hii ni Poa Media.